Thank you for not giving up and kuamua kunisaidia. Like, ilifika point ilikuwa nasikia nime give up, nilikuwa na feel ni kama sijui sitai kuwa sawa tena. Sikuwa naweza kuambia anyone venye nasikia ama venye na feel. Lakini you never know what God has ako nayo in plan, kwa sababu nimepona and the evil ones wamejulikana. So yeah, I thank God and I say thank you to all of you. Mungu azidi kuwabariki and awatangulie kwa maisha yenu.
Haki yako ya ndoa umeipata?
Kabisa sijapata hata. Hiyo ndio shida kubwa zaidi.
Na umeijiuliza hiyo shida iko wapi?
Sikuwa najiuliza, nilikuwa nafikiria ni hiyo pressure ya kila hizi mambo zote. So ndio nilikuja kurealize. So ndio nimekuja nikarealize zile vitu zote nimeona inaweza kuwa ndio ilisababisha. Nimejiuliza sana. For the past few days nimekaa nikafikiria mpaka nikamuuliza, ai, kunaendaje?
Mulikaa mkaulizana nyinyi wenyewe ama mulifichana? Huyu anaficha huyu na huyu anaficha mwenzake?
Okay, namuuliza, namwambia, ai, kwani kunaendaje siku hizi?
Unajua saa zingine ni ngumu.
Ananiambia, we wacha ni mambo na stress. Haperform and anything hata wacha tu nisikudanganye.
Kuna watu wengi pale nje wanateseka, wanaumia, hawataki kuweka haya mambo wazi. Wacha nikwambie, kidonda ikiwa sehemu nyeti, sema uko na kidonda sehemu nyeti. Ukificha kidonda itaendelea kuwa kubwa na the end of the day wewe ndio unaumia. Huwa wanasema kuwa afichaye huke asai. Ni kwa nini? Mmejiuliza ni kwa nini msemo kama huu upo?
Ah.
Ukiendelea kuficha hivyo, watu pale ambao mko pale nje mko na shida kama hizi, amwezi mkaridhishiana katika kifamilia, amupatiani haki zenu za ndoa vile ambavyo inavyotakikana. Mimi Daktari Ondigo nasaidia watu ukiwa nje ya Kenya, outside the country, mimi nina uwezo wa kukusaidia. Kama unateseka pale nje, kuna mahali unataka kusaidika, nitafute, nikurudishie boma yako, nikutafute, nitafute, nikusaidie, maisha yako irudi sawa. Lakini ukirudi katika normal life, it's nil.
Daktari
Haiko kabisa.
hakuna kitu.
Hayo ndio mambo yanayofanywa hapo pale hivi.
Zero performance. Hey, hey. Hey. Hey.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Daktari, nashukuru sana sababu umejitolea muhanga kabisa kuhakikisha kwamba maisha ya watu ambao wamedhulumiwa wanapata haki yao.
Kweli.
Nimefanya na daktari wengi sana ikiwemo Dr. Murunga. Mwanzo alikuwa mtu mzuri, lakini wakati alikuwa anapata namba ya mtu ambaye anafaa kusaidia, ana delay, ana delay, so napigiwa simu nikiulizwa, jamani, kazi iliendaje? Lakini pindi tu tulipopatana na wewe na ukanihakikishia kwamba kazi yako itakuwa ya uharaka tena zaidi, nimekubali. Mwenyezi Mungu akubariki, uzidi kusaidia watu.
Shukrani sana. Lakini pia singependa kuchukua hizi shukrani kwa sababu unabaini kuwa kiburi ndicho kilimtoa malaika mkuu mbinguni ambaye siku hizi ni Lucifer. Wakati alipokuwa akiimba sauti nzuri na akawa amepatiwa ile mamlaka ya kucommand, akajiona amefika, akaona kuwa sasa ni vizuri hata ashindane na mwana wa Mungu. Na kwa sababu ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu akatolewa juu, akakuja huku chini, na ndio unaona sababu anatesa wanadamu wengi. Kile kitu ambao kinaosumbua binadamu haswa ni kiburi, majifuno, kujigamba. Na mimi ningependa sana wakati ambapo napata simu nyingi, hizi simu nazichukua, ninaanza kuuliza kwa utaratibu, je, aliyekurifaa kwangu ni nani? Siwezi fanya kazi na mtu kabla sijajua ni nani muhusika mkuu, kwa sababu sitaki nifanye kitu baadaye nianze kuambiwa mimi ndio. Nataka kama sasa kwa mfano, mimi sitaki kuchukua ile majifuno kuwa familia ya Mama Njeri wamepona wako sawa.
Ndio kweli wamepona na kila mtu ameshuhudia wamepona.
Kweli.
Lakini sitaki kuchukua zile nini, ile majigambo.
Ile credit.
Ile majigambo nataka irudi kwako kwa sababu kama si wewe mimi singewajua.
Na mimi pia nashukuru mafans wangu kwa kutuaminia kazi ya Dr. Ondigo hapa. Yeye anafanya kazi iwe Kenya ama out of the country.
Sure.
Yeye kazi yake anaifanya kwa njia iliyo ya utaratibu kabisa, alafu mambo yanakuwa ni fresh kabisa. Unaona vile
Tunatumia fimbo, tunatumia maji. Sio mimi nabeba, mimi kazi yangu ni hii fimbo na uamuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe si mganga
Mimi si daktari wa kienyeji vile wengi wanavyofikiria.
ama mganga.
Mimi si mganga. Mimi sikwambii enda ulete kuku tuchinje, nikule nyama, nikupatie mifupa. Sifanyi hiyo.
Kweli.
Mimi nikikuja kwako, hii labda ile kitu nitaitisha ni maji.
Okay.
Habari zenu tena? Mzuri? Wazima? Yes, naomba tushikane mikono kwa upendo wa Yesu. Toto, mam, mambo, kwa mzima?
Poa. Yeah.
Najua wewe ndio umeniita hapa na nimesikia wito wako na nimekuja.
Asante.
Si rahisi hivyo.
Karibu.
Yes, Bwana Brighton, kuna kitu nilikuwa nakuelezea. Kuna kitu inaitwa kiburi. Na hii familia nimezungumzia kiburi kuanzia mwanzo. Kiburi ni kitu kibaya. Hata hawa saa hii vile ambavyo familia naona iko sawa, ikiwa katikati yao mmoja kama ataibuka na kiburi, ama kwa mfano mzuri Mama Njeri aseme kuwa, oh, sasa mimi ndio nilikuwa natafuta, mimi ndio niko na pesa mingi, nitafanya vile nataka, nikuambie ukweli ataanguka. Kwa sababu ya nini? Hiyo tayari atakuwa ameanza kuonyesha nini?
Kiburi.
Kiburi. Kwa hivyo mahali popote tuko, mahali watu wako, ninawaomba msikuwe na kiburi kwa kazi zenu mnazofanya. Kumbuka leo una, kesho utafanya nini? Utakuwa nayo.
Tafanikiwa.
Kweli.
Yes, Brighton, uliza swali lingine kabla sijasikia mtoto alikuwa anasema nini.
Sasa hivi natumai sina swali, ila kwa hawa ndugu zetu na dadangu pale, kama kuna swali sisi tutajua, kwa sababu hapa mbele kuna maajabu.
Yes. Kuna watu wanashangaa mbona hizi vitu ziko hivi. Hizi ni baadhi ya, ama si baadhi, hii ni ile fimbo mtu anapofunjika miguu ama hana uwezo wa kutembea anatumia. Wengi wanaweza wakashtuka kwani hii inatumika. Ilikuwa nzuri na labda watajiuliza mbona ingehifadhiwa itumike. Mimi kwa kazi yangu naofanya kwa kitu kama hii singehifadhi, ninafunja. Kwa sababu ukifuga nyoka uendelee kuiweka, kuikuza, si mwisho hiyo nyoka inakuja kukukula ujue. Hiyo ndio kitu watu wanasahau. Mwisho ile nyoka inafanya nini?
Nakukula.
Inabadilika, inakumeza. Na sasa kitu kama hii ikiwa kama umesema sasa nilikuwa natumia, nimepona, sasa hii kitu nitahifadhi. Uhifadhi alafu si inamaanisha unahifadhi kuja kufanya kazi nyingine ndani ya nyumba kama hiyo. Ndio sababu mimi nimeifunja.
Hiyo hatutaki kuona tena.
Ndio sababu nimeifunja, ndio kwa hiyo watu wasije wakajiuliza ilikuwa kazi ya nini. Hii ni mtoto ndiye alikuwa anatumia kutembea, na saa hii mtoto labda asimame watu waangalie mtoto yuko sawa. Naona hata viatu hajaletewa.
Bado.
Kona nguvu, unajua nerves lazima a ground kwanza akanyage kidogo.
Akanyange chini, Mother Nature.
Huyo mtoto ndiye alikuwa anatumia hizo vitu, na kabla sijasikia ni kitu gani ameniitia, cause nilikuwa nimemaliza shughuli zangu na mtoto aka request through the parents kuja kwa Brighton kuwa anataka kuniona, na kwa sababu asingeweza kukaa na mtoto peke yake, ndio sababu nimeruhusu wazazi mkue, mtoto aseme vile ambavyo alikuwa anataka. Na hii ningependa sana Brighton pia akue, mtoto anapozungumza tusikie anasema nini.
True.
Mama unaendeleaje?
Niko salama daktari kabisa. Kama unaona sura imebadilika.
Naona saa hii unamelemeta kidogo.
Kabisa.
Hata mzee naona tumbo inakuja sasa. Ile kuchanganyikiwa iliisha.
Ako.
Ah, hiyo imeisha, akili imekuwa timamu.
Akili imekuwa timamu. Ni vizuri sana.
Bwana Brighton.
Kuna kitu Mungu amenionyesha. Na nafikiri sitaki nizungumze kwa sasa, but kuna wakati nitaizungumza. Wacha mwanzo nimalizane na mtoto, kwa sababu unajua kuna ile kitu nasema usimwage mtama kwenye kuku wengi.
Sawa.
Sijui kama huo msemo unakuwa hivyo kwa wale wasomi. Brighton, huo msemo ni hivyo, usimwage mtama kwenye kuku wengi.
Ni hivyo. Kuku wengi.
Wengi.
Simaanishi hawa ni kuku, lakini kuna maana yake kwa wale wasomi. Kwa hivyo Bwana Brighton, nimekuita ili nisiende mbali sana. Huyu mtoto alikuwa amekusii anataka kuniona, kwa sababu nilikuwa nimemaliza shughuli zangu, nilikuwa naondoka. Na wengi watajiuliza mbona tena wameona tukirudi na wewe. Ni mimi tayari nilikuwa nishaondoka, ndio sababu umeona tumekuja hivyo na Brighton. Na nika request kama mtoto anataka kuniona, hawezi kuniona peke yake, kwa sababu mtoto ana wazazi.
Yeah.
Na kabla sijaruhusu mtoto aseme jambo, labda mzee, mtoto amekunong'onezea ni kitu gani alikuwa anataka kuniambia, ama nyinyi mnataka kusikia tu pia na nyinyi?
Yes. Pia si tunataka kusikia, labda tuko na idea, si tumefurahi tu amepona. Na ako na furaha. Saa yale amekuitia, utajua tu saa hii.
Lakini ila pia sasa msikae mbali na mtoto na make sure anakula,
Sawa.
si ndio?
Yeah.
So na wewe mama, kabla hujarudi, kaa na mtoto wako sana, muda mwingi shinda na mtoto. Kuna ile kitu inaitwa parental care. Are you getting me?
Yes.
Parental care ni ile sasa, huu ni mtoto wa kike, kuna vitu mingi anataka ajue, na hizo vitu mingi hawezi kushare na huyu mzee.
Yeah.
So those are the things you need now to be close to your daughter. Akueleze, akuambie, akuwe open. Etc is a child mwenye ana grow, so maybe there are some other things ambao anataka kushare na mama yake, anataka kujua. Yeah, but from that kuna hizi simu, hii mambo ya social media pia. Mkiacha mtoto peke yake atataka kwenda kufanya trial, na trial you know the consequences.
Yeah.
So it's good as a parent, as a woman, you share many things with your daughter, na unakuwa open, unamweleza ni nini ambayo inafanyika katika ulimwengu wa sasa. Unajua kama angekuwa ni mtoto wa kike ange nini, wa kiume angeshare na babake.
Eh.
Kwa hivyo mami, nataka kabla hujaniambia, nataka tufunje hizi vitu. Mimi nilifunja yangu, nataka wewe mwenyewe sasa udestroy hizi vitu. Hebu jaribu kufunja funja hizi vitu. Unaweza kufunja wewe mwenyewe?
Nguvu imerudi, atavunja vunja.
Hebu jaribu kufunja tuone.
Hebu anza hata na moja, vunja vunja hiyo. Toanisha hizo vitu kabisa.
Utaweza kweli?
Hiyo huwezi hata ukongea wapi.
Ni ngumu.
Vurutanisha huko chini.
Ungetumia kitu kingine labda kuvunjia. Na uchunge
Kama
Hiyo huwezi.
isikukate.
Na uchunge pia isikukate. Kanyaga.
Acha nikushikie.
Wacha tafute kitu avunje.
Hebu tafuta kitu.
Hebu kanyaga hapo. Kanyaga hapo.
Chunga.
Inaweza mdunga eh?
Chunga.
Inaweza kudunga, tafuta kitu kingine.
Tafuta kitu, tafuta kitu. Tafuta kitu ya kufunja. Ujue ni vizuri ye mwenyewe adestroy, aridhike kuwa ameharibu. Hivyo ndio tunataka tufanye kabla hatujasikia ni kitu gani amesema.
Eh.
Kwa hivyo hiyo nimemwamrisha aharibu yeye mwenyewe na itoke kwenye uso wake. Unajua akiharibu yeye mwenyewe itatoka kwa mawazo yake kuwa alikuwa anatumia.
Eh.
Yeah, that's why inakuwa ni vizuri kuharibu.
Eh.
Ingekuwa ni kitu ya kuchomeka tungechoma. Funja, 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 funja.
Vunja vunja hizi. Gonga na nguvu zaidi.
Ukuwe careful eh.
Leta nikushikie.
Uchunge vidole.
Funja hii pia.
Gonga kabisa.
Funja na hiyo ngine. Hiyo tunamaliza nguvu. Hiyo patia baba afunje hiyo.
Patia baba afunje hiyo. Haya, good. Hiyo nyingine. Bas. Haya, toa hapo, tupa pale. Hiyo tumemaliza. Mama, hiyo sasa hakuna siku utaiona kwa maisha yako. Hiyo imetoka kwa macho yako na hakuna siku utafikiria kuwa ulikuwa unaitumia.
Amen.
Si umeona nguvu imerudi kwa mikono? Lakini usiende kupigana shuleni. Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Mama, kuna kitu nataka kusema kabla mtoto hajasema vile alikuwa anataka kutuambia.
Yangu ni kusema nitakushukuru sana sana sana, hata kabla tujue nini anasema.
Shukurani iende kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Umeniokolea familia, umeniokolea mtoto, ya muhimu zaidi zaidi ni mtoto.
Ndio. Shukuru huyu kijana Brighton.
Na Brighton, kama singepatana na yeye, sijui sasa mtoto wangu angekuwa wapi, singekuwa na familia.
Kabisa.
Nawashukuru sana sana sana. Amen, amen.
Sawa sawa. Brighton, si uniruhusu mtoto atuambie alikuwa anataka kusema nini sasa. This is the most sensitive part kwa sababu ni mtoto ndiye ametuita na mtoto hawezi kukuomba mkate umpatie mawe wala kuombe samaki umpee nyoka. Mtoto ametuhitaji, wacha tusikie anataka kutuambia nini. Mami, sema sasa.
Okay, hii nilikuwa nataka kusema I'm grateful. Thanks to you, thanks to God, thanks to Brighton na mom for coming back. Sijui Mungu ni kama aliona nilikuwa nateseka sana, akaamua cha kufanya urudi mapema, kwa sababu sijui kama usinge decide kurudi nini ningekuwa wapi sahi. And thanks to Brighton for helping my mom, help me, and kwa kupata daktari and doctor pia, thank you for not giving up and kuamua kunisaidia. Like, ilifika point ilikuwa nasikia nime give up, nilikuwa na feel ni kama sijui sitai kuwa sawa tena. Sikuwa naweza kuambia anyone venye nasikia ama venye na feel. Lakini you never know what God has ako nayo in plan, kwa sababu nimepona and the evil ones wamejulikana. So yeah, I thank God and I say thank you to all of you. Mungu azidi kuwabariki and awatangulie kwa maisha yenu. I just
So touching. So, so touching.
so
It's okay, mami. It's okay, it's okay.
thank you sana.
It's okay, it's okay, it's okay. Uko sawa sasa, uko sawa. Lakini mami, kuna kitu moja hujafanya. Mbona hujaambia babako asante yeye? Bado hujamsamea?
Okay. Not to sound rude, lakini
Sema tu kutoke.
Dad, I'm disappointed. Niko disappointed na wewe and sijui a part of me bado like niko na ugumu kukusamea kwa sababu you are the one parent I had mwenye ulifaa kunisimamia, mwenye ulifaa kukuwa there for me.
Najua ni ngumu.
Usingekuwa involved na huyu mwanamke from the word go, hizi vitu zote hazingefanyika.
Naelewa. Pole sana.
Sijui, sikuchukii, bado nakupenda, yes, lakini na feel tu niko disappointed na wewe.
Pole sana bibi. Sawa.
It's okay, mami, it's okay. Mama Njeri, unaona hiyo kitu mtoto amesema?
Yes.
Mtafute siku, muniite through Brighton, nifanye kuunganiza huyu mtoto na babake. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Brighton, utakaa na Mama Njeri, mtafute siku, munitafute, tuunganize huyu mtoto na babake. Kwa sababu huyu ni mtoto wa kisichana na akianza kuwa na hiyo kitu ndani yake ni kitu ambaye ata end up kuchukia wanaume wote.
True.
Sijui kama wale watu ambao mko pale nje mnaelewa hii. Mtoto wa kike akianza kuchukia babake, ile chuki inatokanga inaingia kwa wanaume wote. So every man ambaye atakuwa na muapproach anachukua ile image ya babake, anaitransform kutoka kwa babake kwenda kwa yule mwanaume. So ukiniambia mtoto kama huyu akichukua hizo image aweke kwa wale wanaume huko nje, unafikiri huyo mtoto ataolewa?
Hapana.
Huyo mtoto hataolewa. So tafadhali, na hii msifanye iende sana, mtafute siku ambao mtaniita nyinyi wenyewe mtaona ni vipi, then wewe as a father utaomba mtoto wako msamaha. Not today, but nyinyi mwende mkae mpange. You even include Brighton. Sawa sawa bwana Brighton. Mtafute siku yenye mtapanga. Sawa sawa.
Tutapanga.
Njeri, very much appreciate. Shukurani zangu tumpatie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sio mimi. Tumpe nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Mwenye kutoa neema ndogo na kubwa. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna kitu nataka, hisia zangu zilikuwa zimeniambia na naona ni vizuri niimalize saa hii. Bwana Brighton na Njeri, kwa hii mtani excuse kidogo kwa sababu it's between your mom and your dad.
Okay.
Sawa sawa. Hiyo sitaki usikie. Sawa mami? And also I don't want to include Brighton in.
Sawa.
Hiyo inaitwa mambo ya bedroom. Sawa sawa.
Sawa.
Mtatu excuse kiasi.
Yeah.
Ile kamera unaweza toa uwekee mzee.
Sawa sawa daktari.
Sawa sawa. Poleni, hii hatuwahusishi. Kaa hapa mami.
Yes, daktari.
Samahani, nimekubali msamaha wa mtoto na nilipo kanyaga hapa it was a family issue.
Yeah. Ndio.
Kuna issue imerise. Msichana amesema bado hajakusamea. Hiyo tumesema tutatafuta siku tuiangalie.
Kweli.
But kuna mambo ambao nyinyi wawili yanawahusu. Na afichaye huji hasai.
Kweli, kweli.
Unaona? Mumetafuta mtoto for 10 good years. Ni uongo?
True.
Si uongo.
Tulijua mahali shida ilikuwa. Lakini ile shida bado haijaisha.
Kabisa.
Kweli, kweli kabisa.
Nataka kukupatia nafasi kidogo tu.
Asante sana.
Uniambie mbele ya mke wako kabla mke hajasema kitu. Are you giving your wife the conjugal right?
Sasa daktari, tangu tuachane na Shiko, ile hali yangu haijakuwa salama. Na sasa hiyo labda ndio wakati ulikuja hiyo ndio ilikuwa inanisumbua sana kichwa yako. Na hii family nataka iende mbele. Hawa watu wametufanyia madhambi sana na haiwezi kuwa watatuacha mahali pabaya. Ningetaka utusaidie hapo sababu hali yangu tangu tuachane na Shiko si salama.
Unajua nimeuliza hivi kwa sababu gani? Nimetoa yule mtoto hapa na Brighton kwa sababu hii ni mambo ambayo inawahusu. Na tumesema kuwa nilitangulia kusema kuwa nataka mkuwe huru. Lakini Mama Njeri, wakati ulipoondoka ukaenda nje, haki yako ya ndoa mzee wako alikuwa anakupatia kama kawaida
Kabla niende.
kabla uende? Tangu urudi ndio hii furumai yote imekuwa. Haki yako ya ndoa umeipata?
Kabisa sijapata hata. Hiyo ndio shida kubwa zaidi.
Na umeijiuliza hiyo shida iko wapi?
Sikuwa najiuliza, nilikuwa nafikiria ni hiyo pressure ya kila hizi mambo zote.
So ndio nilikuja kurealize. So ndio nimekuja nikarealize zile vitu zote nimeona inaweza kuwa ndio ilisababisha. Nimejiuliza sana. For the past few days nimekaa nikafikiria mpaka nikamuuliza, ai, kunaendaje?
Mulikaa mkaulizana nyinyi wenyewe ama mulifichana? Huyu anaficha huyu na huyu anaficha mwenzake.
Unajua saa zingine ni ngumu.
Namuuliza, namwambia, ai, kwani kunaendaje siku hizi? Ananiambia, wewe wacha, ni mambo na stress. Haperform and anything hata wacha tu nisikudanganye.
Ni kubaya, ni kubaya daktari.
Kabisa ile kabisa.
Na unajua mambo kama haya pia yanazingatia watu kwenda nje. Unajua hii ni mambo ya boma. Eh? Na mambo ya boma hamfai kufichana. Kuna kitu yule mama alizungumza mahali na nimekuja kukiona kwa picha. Alikuwa anasema ukule njugu. Unakumbuka njugu zikizungumzwa mahali?
Nakumbuka.
Eh?
Ni kama kuna kitu alikuwa anajua.
Nyinyi hamkuleta kwa mawazo ni kwa nini mnaambiwa mkule njugu.
Sasa ndo
Njugu, kukula njugu si ati ni njugu za kawaida. Ni njugu ambazo zimefanywa mahali na huyu mzee akanyang'anywa. So that performance yake ikiwa nil, we sasa utafanya nini? Utafanya ku give up na yeye aende kivyake, ndio wale wainuke waseme sasa si mnaona.
Aende. Na mimi kivyangu.
Hiyo ndio kitu ambao kiko hapa hivi.
Washinde.
Sasa dalili kama hizi, na watu wote wako pale nje, nataka kueleza watu pale nje kuwa haya mambo si ati yamefanyika kwa wao peke yao. Kuna watu wengi pale nje wanateseka, wanaumia, hawataki kuweka haya mambo wazi. Wacha nikwambie, kidonda ikiwa sehemu nyeti, sema uko na kidonda sehemu nyeti. Ukificha kidonda itaendelea kuwa kubwa, na the end of the day wewe ndio unaumia. Huwa wanasema kuwa afichaye huke asai. Ni kwa nini? Mmejiuliza ni kwa nini msemo kama huu upo? Ukiendelea kuficha hivyo, watu pale ambao mko pale nje, mko na shida kama hizi, hamwezi mkaridhishiana katika kifamilia, hamupatiani haki zenu za ndoa vile ambavyo inavyotakikana. Mimi Daktari Ondigo nasaidia watu ukiwa nje ya Kenya, outside the country, mimi nina uwezo wa kukusaidia. Kama unateseka pale nje, kuna mahali unataka kusaidika, nitafute, nikurudishie boma yako, nikutafute, nitafute, nikusaidie, maisha yako irudi sawa. Kwa hawa labda wataserve as an example, lakini wale ambao wako nje ndio wengi. Mzee, mama, haki yenu ya bedroom nitairudisha.
Asante sana.
Lakini pia wamama mnapokuwa pale chama, mi najua hii wamama huwa mnaongeanga sana. Spread the message. Ambia wamama pale nje wasifiche mambo kama haya. Ndio sababu unapata mtu ametoka hapo, ameenda amefanya vitu, kurudi unakuja unaulizwa, huu mtoto mbona baba Njeri afanani? Unaanza kuleta, huyu mtoto anafanana kutoka kwa ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa anakaa hivi, babu yangu. Unatengeneza Kiswahili inatafutwa mpaka ndoa inafunjika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa sababu shida kama hii, mlienda kwa hospitali, huyu akaambiwa ako sawa. Si hata wewe ulienda kwa hospitali ukaambiwa huyu ako, wewe uko sawa?
Hatukupatana na shida, hatujui shida ni wapi.
Niko sawa.
Umeenda wakati tulipata yule mama alikuwa amechukua nguo yako akafanyia vile alikuwa anafanya. Ulikuwa unaenda hospitali unaambiwa uko sawa.
Niko sawa kabisa.
Lakini ukirudi katika normal life it's nil.
Madaktari
Haiko kabisa.
hakuna kitu.
Hayo ndio mambo yanayofanywa hapo pale hivi.
Zero performance. Hey, hey. Hey. Hey.
Kaa mzee, kaa mzee, kaa mzee.
Hey.
Iko.
Hey.
Iko.
Nimesikia shock.
Iko.
Iko, iko.
Unasikia aje?
Hey, hey, hey. Hey.
Simama. Weka mkono kwa mfuko. Weka mkono kwa mfuko. Unasikia nini? John anazungumza. John anazungumza. Tulia hivyo.
Unaanza kurudi, daktari.
Unasikia aje? Fanya miguu hivyo.
Eh?
Iko?
Eh.
Iko? Iko?
Nasikia mtu healthy.
Mama, simama kidogo.
Hey.
Hug mzee wako, hug mzee wako. Hug mzee wako. Hug mzee wako. Hug mzee wako. Sawa, mko sawa.
Ah.